Je, unajua mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe?
Wapo wanamume ambao wanafahamu ubora wa kuogelea vyema katika bahari hiyo isiyokuwa na ufukwe.
Na je, unataka mawadda na rahma katika ndoa yako?
Wanawake wamepewa hamasa na hari na ladha katika tendo la ndoa kwa 99%, kama jinsi ambavyo yeye mwanamume anavyojiona anatamani na anapenda kufika katika wakati wake muwafaka, basi fahamu hivyo hivyo na mkeo naye anapenda naye afike katika wakati wake muwafaka. Baadhi ya kina mama walio wengi hawafiki katika kile kilele chao cha ubora. Mume afike katika kilele cha ladha yake katika muda ambapo mkewe naye anafika wakati huo huo katika kilele cha ladha yake, kwamba katika watu 100 na jimai 100 zinazofanyika baina ya mke na mume, ni moja tu ndiyo ambayo tunayosema iliyofanyika katika utaratibu sahihi. Lakini haya yatakuwa vizuri iwapo mwanamume kwanza atakuwa anafahamu nini nifanye kwa mke wangu huyu ili awe katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa, nini nifanye ili mwanamke huyu awe katika ubora wa hali ya aina yake.
Vile vile mafunzo mengine ambayo utayapata ni aina ya utumiaji wa vyakula, ni chakula gani ale mwanamke kabla nusu saa kukutana na mumewe katika tendo la ndoa. Vile vile ni chakula gani ale mwanamume kabla nusu saa kukutana na mkewe katika tendo la ndoa.
Ndizi mbivu, tunda la epo, asali, karanga mbichi.
Kama hilo halitoshi, pia Daktari Sheikh Yusuf Diwani atatoa dawa iliyoleta mafanikio makubwa. Dawa hiyo inaitwa Hulwa. Hulwa.
Hulwa nayo ina uwezo mzuri kabisa wa kuondosha athari za tezi dume. Kwa kina mama nao unasafisha mirija ya uzazi. Atajuta yule ambaye atakayepata dawa hii na atajuta yule ambaye atakayekosa dawa hii.
Wahi haraka ujipatie hulwa yako bila ya kuchelewa. Ni tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2018 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Hall, Sabasaba Maonyesho, jijini Dar es Salaam. Usikose kutumia fursa hii adhimu.